Salatul jamaa ikhwani, ni salatul jamaa iliyo na masharti yake na maagizo yake. Salatul jamaa, tunapokuja msikitini sisi Waislamu hatutakiwi tusali salatul jamaa vile tunavyotaka sisi. Tunasimama kwenye safu vile tunavyotaka sisi. Ukafikiri kwamba you can stand the way you want, you can take any position that you want. Kuna masharti maalum, kuna mwongozo maalum wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ile salatul jamaa iwe ni sala ya jamaa ya uhakika, na ndio ipate kutoa natija kama hivi ya kusamehewa madhambi. Na moja katika masharti ya salatul jamaa ni safu. Safu inatakiwa iwe imenyoka imara, na safu wakati imenyoka imara haitakiwi kuwa na pengo hata moja katika safu ya sala. Sasa msikizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje katika hilo swala la mapengo kwenye safu. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, man sadda furjatan fi safi, mwenye kuziba pengo katika safu ya sala, ghufira lahu, anasamehewa madhambi yake. How is that? Umeingia msikitini toka nje nyumbani, umetawadha au umetoka kutawadha. So wakati unaingia katika jamaa, mapengo ya safu mara nyingi yanakuwa mwisho ya safu, kama huu msikiti kule mwisho na huko mwisho. Sasa mara nyingi Waislamu wanapoingia katika msikiti wanaelekea katikati. Kuna ndugu zetu wengi sana Waislamu ambao akiangalia hivi anaona kule kuna nafasi ya mtu mmoja, lakini anasema kuna mtu atakuja ataziba pale, wacha mimi nianze safu hapa katikati. Sasa ni vigumu kuelewa, maanake hujui ni uvivu wa kufika paka pale ama ana sababu gani. Lakini ilivyo tabia ya baadhi ya ndugu zetu katika misikiti ya jamaa ni kwamba hawazibi yale mapengo. So ile safu inaachwa huko, kuna space ya mtu mmoja watu wawili, huko kuna space mtu mmoja watu wawili, safu watu wanaanza safu nyingine katikati, ambapo kiusawa ni makosa makubwa katika sala ya jamaa kuanzisha safu mpya wakati safu ya mbele bado ina nafasi. Very big mistake katika salatul jamaa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man wasala saffan wasalahu Allah, mwenye kuunganisha safu na Allah anamuunganisha. Wa man qata'a saffan, na mwenye kukata safu qata'ahu Allah, na Allah pia humkata. Kwa hiyo ukiona pengo kwenye safu ukasema hilo pengo wacha libaki hivyo hivyo, umekata safu ama hujakata? Umekata safu, na Allah anakukata kama ulivyokata safu ya sala. It's a very important lesson ndugu zanguni katika sala ya jamaa. Tuhakikishe kwamba safu za swala zimenyoka imara, na zaidi ni kusiweko na nafasi na mapengo katika sala. Kama kuna mtu alitoka kwa sababu moja au nyingine akatoka kwenye sala, lazima lile pengo lizibwe pale pale, yule aliyoko nyuma aje mbele azibe ile pengo. Sio kwamba yule ambaye yuko pale anapanua miguu hivi na yule mwingine anapanua nayo, unaziba yale mapengo ili safu ipate kuwa imara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man sadda furjatan fi safi ghufira lahu, mwenye kuziba pengo la safu ya sala anasamehewa madhambi yake. Kwa hivyo hizi ni amal ndugu zanguni ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezihimiza kwamba zote ni sababu ya Muislamu kusamehewa madhambi.